Leo tarehe 10 Disemba kuna vikundi vya waandamanaji ambao walipanga kujitokeza, ila jeshi la polisi limesimama na kuongea dhidi ya vikundi hivyo ambavyo vimeandaa kuandamana leo tarehe 10 Disemba. Hebu sikiliza hapa.
Wajitokeze mitaani leo tarehe 10 wa 12 2025 kufanya maandamano hayo haramu. Jeshi la Polisi linaendelea kuwakumbusha, kuwasisitiza na kuwaonya wasifanye hivyo, kwani wanachokiita maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 wa 12 2025 ili nchi ibaki salama na Watanzania wema wapenda amani wabaki salama.
Huo ni ujumbe wa jeshi la polisi kwa waandamanaji ambao wamepanga kuandamana leo tarehe 10 Disemba 2025. Na ingawapo maandamano yaliyotarajiwa kutokea na tarehe 9 Disemba yalifeli, Mange Kimambi alijitokeza na kuongea na mataifa ili kutafuta suluhu ya Tanzania. Sasa ningependa niwawekee sauti hii ya jeshi la polisi likiongelea kuhusu kukabiliana na maandamano ambayo yalipangiwa kufanyiwa leo tarehe 10 Disemba, na baadaye nitakuwekea video ya Mange Kimambi akiongea na mataifa.
Jeshi la Polisi lingependa kuwajulisha kuwa kama tulivyowapa taarifa iliyokuwa na ahadi ndani yake, majira ya saa 6 usiku tarehe 9 wa 12 2025 kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025, kuwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaendelea kuimarisha hali ya usalama nchini na kwamba tutaendelea kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Nitumie fursa hii kuwajulisha kuwa kazi hiyo tumeifanya vizuri na kwa ufanisi mkubwa na hali ya usalama wa nchi yetu imeamka ikiwa shwari. Aidha, kama tulivyowaeleza tarehe 3 na 5 Disemba 2025 kwenye taarifa ya Jeshi la Polisi kuwa wanaohamasisha maandamano yanayoyaita ya amani na sio na kikomo kuwa miongoni mwa mbinu za kihalifu 13 walizokuwa wanahamasishana na kupanga kutumia kupitia klabu za mitandaoni na njia nyingine ni kuhakikisha wanasimamisha shughuli zote za kiuchumi na kijamii nchini zisiendelee. Tumewafuatilia kwa karibu na kwa muda mrefu toka jana tarehe 9 wa 12 2025 kwenye klabu hizo za mitandaoni na njia zingine walizokuwa wanatumia kuwasiliana, wakipanga na kuhamasishana. Kwa vile jana tarehe 9 mwezi wa 12 2025 walishindwa kufanya maandamano hayo hayo yaliyo kinyume na katiba ya nchi ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi, wajitokeze mitaani leo tarehe 10 wa 12 2025 kufanya maandamano hayo haramu. Jeshi la Polisi linaendelea kuwakumbusha, kuwasisitiza na kuwaonya wasifanye hivyo, kwani wanachokiita maandamano ya amani yasiyo na kikomo yalipigwa marufuku toka tarehe 5 wa 12 2025 kwa sababu yamekosa sifa kulingana na matakwa ya sheria mama, katiba ya nchi ya mwaka 1977 na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura 322. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunawahakikishia wananchi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sambamba na maisha na mali zenu. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunawahakikishia wananchi tutaendelea kulinda usalama wa nchi yetu sambamba na maisha na mali zenu ili muweze kuendelea na shughuli zenu kama kawaida. Aidha, kama kuna ambaye atajitokeza na kukaidi kutii sheria za nchi kwa kilengo la kuhatarisha usalama wa nchi ili kusimamisha shughuli za kiuchumi na kijamii zisiendelee kama wanavyohamasishana na kudanganyana, tutawadhibiti ili nchi ibaki salama Na Watanzania wema wapenda amani wabaki salama. Tungependa kutoa wito kwa wananchi waendelee kufanya shughuli zao na kufuata maelekezo watakayokuwa wanapewa na vyombo vya ulinzi na usalama maeneo yote nchini, sambamba na kutii sheria za nchi. Hayo yote yanafanyika ili taifa letu liendelee kuwa salama na sisi sote Watanzania wapenda amani tuendelee kuwa salama wakati wote.
This message is for the international community. Today, December 9, 2025, there were supposed to be big protests in Tanzania. This protest did not exactly happen, and the world and the international community need to understand why. In the last protest, the October 29th, 2025 protest, after the people were threatened by the government, they did come out, the police came out and warned people, if you protest, you'll be shot. We are going to beat you. We are going to do all these things. They did threaten the citizens very vividly that they are going to commit violence against them and even kill them. But no one really believed they could be that evil. So the people took to the streets to fight for free and fair elections after the ruling party, after Samia Suluhu decided she wants to be the only viable candidate in the election. She jailed the main opposition party leader, gave him a fake treason case. She also banned another candidate from the second largest opposition party from participating. Essentially, effectively, she remained the only candidate. This happened after 4 years of the worst leadership Tanzanians have ever seen. Why am I saying that? The port of our main port, the port of Tanzania, was sold to the UAE in broad daylight, and the people could not do anything. The people of Tanzania in the last couple of years have lost their right to elect their president, to elect their parliament, to elect the ruling party. They've lost, like, their votes do not count anymore. Right now, it's pretty much the government that puts itself in power. And other than that, Tanzanians also experience the worst corruption and misuse of public funds. The government officials and their families were buying Rolls Royces, which I was able to show the Tanzanians